Kwa sababu wakati huu tulionao tunakutana na zoruba za kila namna ambazo zinaweza kutuvuruga kwenye nafasi ambayo Mungu ametuweka. Au katika nyakati hizi tulizo nazo, unaweza ukakutana na majaribu ambayo usipokuwa makini ukasahau nafasi ambayo Mungu amekupa, ukakuta umekosana na yeye Mungu aliyekuita. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Hakuna kipindi kigumu kama hiki ambacho kanisa tunatakiwa kutunza sana mahusiano yetu na Mungu, ili Mungu aweze kutusaidia kutufikisha kwenye lengo alilokusudia yeye, au kutufikisha kwenye zile ndoto ambazo tunatamani kufika kwenye maisha yetu. Jamani, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wale walio na Biblia, naomba ufungue kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo ile sura ya 39. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 39 ule mstari wa 7. Ni habari za ndugu yetu Yusufu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 39 mstari ule wa 7. Nitasoma, nitaishia ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichoweka kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mke wake. Nifanyeje ubaya huu mkuu nimkose Mungu? Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye somo hili ambalo nimesema nimelipa kichwa, inasema tunza sana uhusiano wako na Mungu ili ufikie ndoto yako. Tunaposafiri kwenye utumishi wetu, kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwetu. Tunafahamu wa Biblia, wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba uhusiano wetu na Mungu ulivunjika tukiwa kwenye bustani ya Edeni, Adamu alipokuwa kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo ilimlazimu Yesu Kristo kurudi tena mara ya pili kuja kurejesha uhusiano wetu na Mungu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Yesu aliporejesha uhusiano wetu, ndipo anatuagiza, anasema tutunze sana, kwa sababu uhusiano wetu na Mungu ulipotea. Ili mgharimu amwage damu yake pale msalabani ili kurejesha uhusiano uliokuwa umepotea. Kwa hiyo anatuhimiza kwamba tutunze sana uhusiano ili tuweze kufikia yale makusudi ambayo Mungu ameyakusudia. Sikiliza, tunapozungumza habari ya kutunza si jambo jepesi. Inawezekana ukawa uko kwenye ibada hii, umekuwa Mkristo wa mahali hapa au sehemu nyingi, umekuwa ukimtumikia Mungu vizuri, lakini Biblia inapozungumza habari ya kutunza haiangalii umekaa kwenye Ukristo miaka mingapi. Biblia inachosema, anachoangalia sana, una utunzaje Ukristo wako ulio nao. Unaweza ukawa Mungu amekupa neema ya kuwa kwenye nafasi fulani. Mungu alipokuwa anakuinua kuna kitu alikuwa ameachilia kwako. Kwa hiyo ili ufike mahali uyatimize yale ambayo Mungu anayakusudia, lazima kile alichokiachilia kwako ukishikilia vizuri, ili ufikie yale malengo ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Jamani, haleluya. Na swala la kutunza halihitaji kuangalia rafiki yako. Swala la kutunza halihitaji kuangalia mchungaji. Swala la kutunza halihitaji kuangalia mzee wa kanisa. Swala la kutunza uhusiano wako na Mungu linakuhusu wewe binafsi. Jamani, haleluya. Kwenye somo tulilolisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hivi, ni habari za ndugu yetu Yusufu.
Mungu alipowekeza kitu kwa Yusufu hakuangalia, haijalishi Yusufu atapita kwenye mazingira gani, lakini Mungu alichokuwa anatamani Yusufu akae kwenye kusudi, hata kama atapita kwenye zoruba, hata kama ndugu watamkataa, lakini ili mradi ameshikilia lile kusudi la Mungu, ili mradi ametunza kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Kesho waliokuwa wanamsema vibaya watakuja kupiga magoti kwake. Kitakachosababisha wapige magoti kwa Yusufu ni kwa sababu alishikilia kile ambacho Mungu ameweka kwake. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Unaweza ukaanza kujiuliza au ukarudi kwenye maisha yako ya kawaida, ni kitu gani Mungu aliwekeza kwako? Je, unakitunza? Kama kuna kipindi ambacho namshukuru Mungu baba yangu mchungaji kwamba mimi nimebarikiwa juzi tu hapa. Kwa safari ya utumishi ndio nimeanza. Jamani, haleluya. Kama kuna kitu ambacho kinanipa tabu na kinanisumbua kwa kanisa la sasa, tunaishi kwenye kipindi ambacho tunatakiwa tubebwe kama vile yai. Tunasahau kwamba kazi aliyoifanya Yesu msalabani, watu walimpiga mawe, walimkataa, lakini yeye alisimama kuhakikisha anakupata wewe, ananipata mimi. Lakini tunatamani tutembee kwenye kipindi, tunasema kipindi cha neema, kusiwe na majaribu. Biblia inasema Yusufu ndugu zake, Yusufu alipoota ndoto, Biblia inasema akaenda kwa baba yake akasema, nimeota ndoto. Tulipokuwa tukikata mganda, miganda yote ya ndugu zangu ikainamia mganda wangu. Ndugu zake wakakasirika sana, wakasema, ina maana sisi tutakuja kukusujudia wewe. Sikiliza, Mungu kama aishivyo Mungu haangalii kwenye familia yako wewe ni mzaliwa wangapi. Anachoangalia Mungu, unasimamaje kwenye kusudi lake. Anachoangalia Mungu, unatunzaje kusudi ambalo ameliachilia kwako. Sikiliza, ndugu zake na Yusufu walitazama kwa mfumo wa macho ya nyama, waliona Yusufu ni mtoto ambaye ni mzaliwa wa mwisho, lakini wakafikiri kwamba watapenyezewa mambo kwa sababu wao ni wazaliwa wa kwanza. I say, sikiliza, Mungu aishie milele, yeye ukiinua kinyonge na kukipandisha, yeye huinua mtu aliyedharauliwa humpandisha kumpeleka juu, ili mradi amekaa kwenye kusudi lake. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu, kuna watu walianza safari yao vizuri. Walipoanza safari ya kumtumikia Mungu, ghafla wamefika njiani, wamekutana na majaribu, wakaacha kulitunza lile kusudi la Mungu aliyoachilia kwao, wakaanza kuangalia wanawajaribu, kufumba na kufumbua na kuta, ghafla kusudi la Mungu limeondoka kwao. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sikiliza, Yusufu ameuzwa, amepelekwa utumwani. Umewahi kufikiri kwamba Yusufu maisha aliyoishi akiwa yuko utumwani? Umewahi kufikiri Yusufu mazingira aliyoyapitia? Ndugu waliotoka tumbo moja wamekaa kikao, wanasema hivi, tumuue huyu kwa sababu anapendelewa sana. Sikiliza mtumishi wa Mungu ulioko kwenye ibada hii, ulioko kwenye sehemu, sikiliza, ukikaa vizuri na Mungu aliye hai lazima upendelewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe kuna kitu ambacho Mungu amekiachilia kwako. Ukikaa vizuri. Wakawa na muda mkubwa wa kumjadili Yusufu. Biblia inasema Yusufu hakuwa na neno lolote kwa ajili yao. Je, watu wanapokusema ni neno lipi unaloliachilia kwao? Ukiwa kwenye kwaya yako, ukiwa kwenye kwaya, unaposikia wanakusema unajisikiaje? Yusufu akasema, semeni msemavyo, pangeni mipango mtakayopanga, lakini najua yuko Mungu ambaye atanivusha. Ninyi mnaponiwazia mabaya, Mungu ananiwazia mema. Sikiliza, wanadamu wanapokuwazia mabaya, Mema. Hey, jamani, haleluya. Ngoja nishuhudie kidogo. Mwewe mtu papigwe fikolo ifirondo mwe. Linga nandi kuiketa kuna ufumie kuti lugano lwa marafyale. Jamani, haleluya. Sikiliza. Siku moja ukipata nafasi, wahi tu asubuhi wakati mchungaji wenu anaamka. Mwambie baba, hivi ulivyo hivi ndivyo ulivyokuwa. Atakwambia. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikonitoa, natakiwa kila wakati kusema Mungu asante. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Naambiwa nisishuhudie kwanza. Naambiwa nisishuhudie kwanza. Sikiliza. Yusufu amepelekwa, ameuzwa kwenda Misri. Hajui maisha atakayoishi huko. Lakini moyoni mwake anasema, haijalishi mazingira nitakayopelekwa, haijalishi watu watanipokeaje, lakini najua Mungu aishiye milele ambaye amenileta duniani kwa makusudi maalum atanitunza. Biblia inasema Yusufu akapelekwa kwa Farao, akaishi huko. Farao akamchukua Yusufu akampeleka kwenye nyumba yake. Wasomaji wa Biblia mnafahamu, Biblia inasema Yusufu alipokuwa gerezani alipata kibali. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na ndio maana ukiwa katikati ya kundi, ukiona uko katikati ya kundi, wewe hujawahi kupata nafasi yote ile, anza kumwomba Mungu, usianze kugombana na mwenzako aliyopata kibali. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa sababu unapoanza kumsihi Mungu kwamba Mungu nataka na mimi kuonekana, nataka Mungu jifunue kwangu, Mungu anaanza kutazama unataka kuonekana kwa kazi ipi? Jamani, haleluya. Biblia inasema Yusufu alipopelekwa Misri, akachukuliwa kaenda kwenye nyumba ya Farao. Alipokaa pale, mke wa Farao akaanza kumtamani Yusufu. Biblia inasema hivi, mke wa Farao akasema ulale nami. Yusufu akasema Bwana wangu amenipa kila kitu ili niweze kutawala kwenye nyumba hii, lakini hakunipa kibali kwako. Nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Sikiliza. Nitendeje ubaya huu hata kama mchungaji wangu hayupo, niko peke yangu, niko shambani. Nitendeje ubaya huu nimkose Mungu hata kama wazee wa kanisa hawapo? Nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Yusufu kasema hata kama nitafukuzwa, lakini nitafukuzwa kwa haki. Siko tayari kumtenda Mungu dhambi ili tu niheshimiwe, siko tayari. Sikiliza. Ni watu wangapi kwenye maisha yao wamekubali kuwa na moyo kama wa Yusufu, ambao wamekataa kwamba hata kama heshima acha iporomoke, hata kama kudharauliwa acha nidharauliwe, lakini kwa ajili ya Bwana siko tayari kutenda dhambi. Yusufu anasema nitendeje dhambi nimkose Mungu? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Yusufu anachong'ang'ana sana kwenye maisha yake kutunza uhusiano wake na Mungu. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, mke wa Farao akatengeneza mazingira ili aweze kumpata Yusufu, lakini hakujua kwamba Yusufu amewekwa kwa ajili ya kazi maalum. Hivi unajua umewekwa kwa ajili ya kazi maalum kwenye ushirika huu? Hivi unajua umewekwa kwa ajili ya kazi maalum kwenye kwaya uliopo? Hivi unajua umewekwa kwa kazi maalum kwenye familia yako? Haijalishi wanakutazama namna gani, haijalishi huna hela, haijalishi uheshimiwi, lakini umewekwa kwa ajili ya kazi maalum. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Biblia inasema hivi, Yusufu akalinda mahusiano yake na Mungu yasiharibike. Yusufu akatengeneza Kwamba hata kama nitadharauliwa, lakini nitatunza uhusiano wangu na Mungu. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya! Kama tunaelewana, punga mkono namna hii. Maisha ya wokovu, maisha ya safari ya kuelekea mbinguni, safari yako ya kuelekea kwa Baba inahitaji kutunza sana mahusiano yako. Haijalishi unapita kwenye mazingira magumu, haijalishi umekaa kwenye dimbwi, umezamishwa hapo. Mungu anachoangalia, unasimamaje kwenye kusudi lake, unatunzaje uhusiano. Sikiliza, mwingine anasema ninapita kwenye mazingira magumu. Sikiliza, kamuulize mtumishi wa Mungu Ayubu, pamoja na kupita, pamoja na kusimangwa, pamoja na mke wake kumwambia Ayubu mkufuru Mungu lishe, lakini Ayubu ninasema akutenda dhambi. Maana siku moja akasema, najua mtetezi wangu yu hai, atanitetea. Jamani, haleluya. Iko gharama kwenye kutunza uhusiano wako na Mungu. Ziko gharama lazima utazipitia. Wakati fulani unaweza ukatengwa kama Yusufu alivyotengwa. Wakati fulani unaweza ukadharauliwa kama Yusufu alivyodharauliwa. Lakini tunza uhusiano wako na Mungu usiharibike. Jamani, haleluya. Kwenye maisha yako iko ndoto ambayo unatamani Mungu akutendee. Ili ndoto hiyo itimie, lazima utunze uhusiano wako na Mungu. Kwenye maisha yako iko ndoto ambayo Mungu anatamani uifikie. Iko ndoto kila ukikaa. Sikiliza. Wakati niko ushirika wa Rwanda, mimi nilikuwa napenda sana kuongozana na mchungaji wangu Nyambo, ndio baba yangu aliyonizaa. Kwa hiyo nilikuwa nikimwona alivyovaa, moyo wangu unabarikiwa sana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nikikaa usiku na kulala, sema Mungu, mkumbuke baba yangu yule, mkumbuke baba yangu yule. Kwa hiyo nakuta na mimi usiku nikilala naota nimevaa majoho kama mchungaji vile vile. Hapo ananiambia nenda kahubiri mahali fulani. Niko kwenye ulimwengu wa roho. Alafu nikiamka nasema ila wanapendeza wachungaji, wanapendeza wachungaji. Sikiliza, moyoni mwangu kikaanza kuumbika hicho kitu. Ikaanza kuja ndoto, nikaanza kuota ndoto, mara nimekuwa nimepewa ushirika, mara niko fulani mahali fulani naongoza. Nikamwambia mchungaji, napita kwenye mazingira haya. Akasema endelea kumsifu Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipochukua hatua tu kwamba nataka sasa kuingia kwenye nafasi, sikiliza, ndipo vita vilipoanza kuinuka. Lakini namshukuru Mungu Yehova, pamoja na vita kuinuka, Mungu alisimama upande wangu akanivusha. Jamani, haleluya. Sikiliza, usiwe mwepesi wa kukata tamaa kwenye nafasi unayopitia. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa kurudi nyuma. Simama na Mungu aliye hai, lazima atakuvusha kwenye eneo uliopo. Jamani, haleluya. Biblia inasema Yusufu akatunza uhusiano wake na Mungu, akakataa kulala na mke wa Farao. Lakini Biblia inasema Yusufu akatupwa tena gerezani. Nako kule gerezani Biblia inasema akapata kibali. Bwana akamfadhili, Bwana akamfanikisha. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Biblia inasema hivi, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Ni swali ambalo kila mmoja aendelee kujiuliza. Nitendeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Kwenye utumishi wako, ni jambo gani linataka kukurudisha nyuma? Ni jambo gani litakasababisha umkose Mungu? Kwenye huduma ambayo Mungu amekuitia, ni jambo gani linataka kukusababisha umkose Mungu? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sikiliza. Yusufu alipoona siku moja ametupwa, yuko kwenye shimo, ghafla wakamtoa tena, wakampeleka, wakamuuza. Biblia inasema Yusufu akiwa yuko gerezani akamuona Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Akatolewa akapelekwa mikononi mwa Farao.
Mwepesi sana kukata tamaa, umekuwa mwepesi sana kurudi nyuma kwa sababu ya jaribu unalopitia. Sikiliza, watu wengi wamevunja mahusiano yao na Mungu, watu wengi wamerudi nyuma, watu wengi wamefika mahali wameshindwa kutunza uhusiano wao na Mungu, mpaka imefika Mungu mbinguni anakasirika anapoona mtu aliyekuwa anamtegemea ghafla, mara baada ya kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine, anakuta ghafla amebadilika. Mara baada ya kuona Mungu anampitisha kwenye kipindi fulani. Sikiliza, tunapozungumza habari za kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima kwanza upite. Ukisha kupita, lazima tu utainuliwa. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tufungue kitabu kile cha Mwanzo hicho hicho, Mwanzo sura ile ya 39 mstari ule wa 21. Mwanzo ile sura ya 39 mstari ule wa 21 nasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya, wala mkuu wa gereza akuangalia neno lolote, neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akamfanikisha yote aliyoyafanya. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Sikiliza, kilichosababisha Bwana kuwa pamoja na Yusufu ni kwa sababu Yusufu hakuhesabu kwamba ndugu zake wamemtendeaje, hakuhesabu makosa mke wa Farao aliyomtendea. Yusufu hakuhesabu makosa ambayo wafungwa wenzake wamemtendea. Yusufu alichoangalia sana ni kutunza uhusiano wake na Mungu usiharibike. Hata kama yuko mahali pembamba, alichoangalia ni kusimama vizuri na Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sikiliza, kwenye maisha unayopitia, kwenye huduma unazopitia, kwenye biashara unazozifanya, usiwe na muda wa kukaa kutafakari watu wanakusema. Usiwe na muda wa kutazama au wa kufikiri watu wanakuonaje. Cha msingi kikubwa sana ni kuangalia Mungu anakutazamaje kwenye maeneo unayopitia. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu akawa yuko gerezani na Bwana akamfadhili. Na hapa nikifika hapa napata ujasiri sana kwamba pamoja na mapito ya Yusufu, lakini Bwana alikuwa pamoja naye. Pamoja na kuonewa kwake Yusufu, lakini Bwana alikuwa pamoja naye. Pamoja na kupigwa, pamoja na kudharauliwa, Bwana akawa pamoja naye. Biblia isemi Bwana alimkimbia Yusufu kwa sababu alikuwa yuko gerezani. Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu hata Yusufu alipokuwa gerezani. Kumbe unapokuwa mahali popote, uko mahali pembamba, uko mahali unaugusa, uko mahali unaumwa, Bwana anakuwa pamoja na wewe. Uko shambani unalima, hata kama ulilima mwaka huu hukufanikiwa, lakini Biblia inasema Bwana akawa pamoja naye. Hata kama ndoa inasumbua, Mungu hakuwezi kukuacha kwa sababu ndoa inasumbua. Biblia inasema Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwa nini? Kwa sababu umetunza uhusiano wako na yeye. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya! Kwenye maisha au kwenye huduma, ili tuweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima tuwe tayari kupita kwenye majaribu. Jamani, haleluya! Ili tuweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima tusuguliwe kama dhahabu. Tukisha kusuguliwa tutang'aa, tutakuwa tofauti na tulivyokuwa. Watu wengi wasingetamani kwenye maisha yao Wasingetamani kwenye utumishi wao kupita mahali pembamba. Biblia inasema Yesu akasema, kama waliutendea mti mkavu namna hii, itakuwaje kwa mti mbichi? Tunapoendelea kusoma Biblia tunagundua wako watumishi wa Mungu wengi ambao walitunza mahusiano yao na Mungu, pamoja na mazingira magumu waliopitia, pamoja na changamoto walizozipitia, lakini walitunza mahusiano yao. Tunamwona mtumishi wa Mungu Danieli. Biblia inasema Danieli akiwa anaendelea kumwomba Mungu, ghafla wakainuka watu kwenye maisha yake, kwenye huduma yake, wasingetamani Danieli aendelee kukaa vizuri na Mungu. Wakapeleka mashtaka kwa mfalme. Biblia inasema mfalme aliposikia, moyo wake ulijawa na hasira sana. Wakamkamata Danieli wakamtupa kwenye tundu la simba. Biblia inasema nako huko Bwana alishuka akamwokoa Danieli. Jamani, haleluya! Kilichokuwa kinamsukuma Mungu sana kuhakikisha anamuokoa Danieli ni kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa amempa. Alikuwa mwaminifu kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa ameachilia kwake. Sikiliza, watu wengi tukifika wakati wa majaribu tunakuwa wepesi kumwacha Mungu, halafu Mungu tunamkuta Jumapili. Tukienda sokoni tunamwacha Mungu, tukienda kwenye biashara zetu tunamwacha Mungu, lakini tutakaporudi Jumapili kunakuwa na Mungu. Danieli pamoja na kwamba alikuwa anapita mazingira magumu, mazingira yote alikuwa anaishi na Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ufikie ndoto yako, ili ufikie kile kicho ambacho unatamani kitendeke kwenye maisha yako, lazima utunze uhusiano wako na Mungu. Ili ufikie jambo ambalo unalitaka kwenye maisha yako, ili ufikie kwenye maono ulionayo, lazima utunze sana uhusiano wako na Mungu, usiharibike. Sasa kwenye kuharibika, haijalishi ni wakina nani watakaokuja kwenye maisha yako ili waweze kuharibu uhusiano wako na Mungu. Jamani, haleluya! Sikiliza, wakati fulani rafiki yako wa karibu anaweza kainuka, wakati fulani mume wako anaweza kainuka, wakati fulani mtoto wako anaweza kainuka, lakini usisubutu kuvunja uhusiano wako na Mungu. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kutunza uhusiano wako na Mungu ili Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Jitahidi kutunza uhusiano wako na Mungu ili Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Tungekaa hapa tungeulizana kwamba unataka mwaka 2022 Mungu akutendee nini kwenye mwaka huo? Kila mmoja angekuwa na jambo ambalo anataka Mungu amtendee. Huyo Mungu unayemtaka akutendee, unatakiwa kutunza uhusiano wake ili akutendee hayo unayoyataka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Mwana kondoo ameshinda. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika ziki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba ya Misri.
Naye akamfanya juu ya nyumba ya Misri yake yote. Basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri na Kanaani, na dhiki nyingi, wala baba zake hawakupata chakula cha kuwatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo tulichokiona hapo, tunamuona Yusufu yuko utumwani, lakini tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume Biblia inasema na wazee wakamwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Kumbe kuna wakati unaweza ukawa unapita kwenye mazingira fulani, ni kwa sababu adui ametengeneza mazingira fulani yanayotakiwa kusababisha wewe ukosane na Mungu, au ni kwa sababu ya wivu ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini Biblia inasema hata alipokuwa amepelekwa Misri bado alipata kibali mbele za Mungu. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ninachojiuliza kwenye hii somo kwamba ni watu wangapi wamekata tamaa kwenye mazingira yanayopitia? Ni watu wangapi wamepelekwa Misri wakati hawakutakiwa kwenda huko Misri? Na ninachojiuliza, je, huko waliko Misri huduma zao zinaendelea kusonga mbele? Huko waliko utumwani huduma zao zinaendelea kusimama, huduma zao na tegemeo lao bado liko kwa Mungu. Utagundua kuna watu wamepelekwa Misri na huduma zao zimekufa, lakini Biblia inachosema kwamba pamoja na kwamba Yusufu alipelekwa huko Misri, lakini bado Bwana alikuwa pamoja na hapo ndipo unapopata nguvu kwamba kumbe mazingira yoyote unayopitia una sababu kuangalia waliokunyoshea mkono, una sababu kuangalia wanaokusema, wewe una sababu ya kumwangalia Mungu aliyekupeleka huko. Maana kama wamekupeleka ulienda pamoja na Bwana, kama ulienda pamoja na Bwana utatoka naye. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kwenye mazingira yoyote, uko darasani unasoma, watu uliokuwa unasoma nao ghafla wamebadilika. Una sababu kuangalia wale waliobadilika kwa ajili yako. Wewe sababu yako kubwa ni kuangalia mahusiano yako na Mungu yamekaaje. Sikiliza, kama mahusiano yako na Mungu yamekaa vizuri, ujue saa itakapofika utatoka, na utakapotoka wale waliokuwa na kusema, Biblia inasema Yusufu ndugu zake wakaenda, walipoenda wakafikiri kwamba Yusufu atawatupa, wakafikiri kwamba Yusufu atawapeleka gerezani. Yusufu akasema, ninyi ni ndugu zangu, Bwana alinileta huku kwa ajili yenu. Kuna mazingira unayopitia, Bwana amekuweka ili uje wasaidie watu wengine. Kwenye mazingira unayopitia, Bwana anakupitisha ili uje usimulie ukuu wa Bwana, kwamba kwenye mazingira magumu nalimwona Bwana akinitetea. Kuna sababu kwanza kuhangaika na watu. Kuna sababu ya kwanza kunyosha mikono. Kuna sababu ya kwanza kusema mbona hawakuja kuniona nilipokuwa nimefiwa. Sikiliza, hata kama hawakuja kukuona, ndio maana ulitoka ukiwa salama. Wao walipokuwa hawajaja, Yesu alikuja. Wasipokuja hospitalini kukuona, Yesu anakuja, kwa sababu ulipougua ukaenda hospitalini, Bwana alikuwepo hapo. Ndio maana ulitoka ukawa mzima. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu mlilala nao pamoja huko hospitalini walikufa, wewe ukatoka ukiwa mzima. Ya nini kuwatafuta watu ambao hawakuja kukuona baada ya kumshukuru Mungu aliye hai? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yusufu akaona ndugu zake, Biblia inasema ghafla machozi yakamtoka, akasema waondoeni mbele yangu. Akaenda akalia ukutani, akajificha akalia. Mungu akasema, nimekuleta huku kwa makusudi maalum, si wao. Mimi nilipitisha Tu hilo ili wakujaribu, kisha wajue ya kwamba mimi ndimi Mungu niliyewatafuta watu waliosahaulika ili niweze kuwainua. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yusufu akalia sana. Umewahi kujiuliza kwamba mtu aliyekusingizia alafu kesho anakuja kwako anasema naomba msaada? Umewahi kufikiri gharama ya kumsamehe alafu na kumsaidia? Ni wamama wangapi ambao watoto wao walionenea maneno magumu, alafu wakafika kina mama mioyo ikachemka, alafu kesho anasema mama, nimekuja nina shida hii. Ukikumbuka moyo unauma, unasema ni wewe mwenyewe. Biblia inasema Yusufu akalia sana, akawatazama ndugu zake. Sikiliza, hapo ulipo Mungu anakupitisha ili uje usimulie kwako. Hapo ulipo unapopita, angalia uliowashauri kwenye biashara wameinuka, wamekuacha. Alafu angalia maneno unayosema kwa ajili yako. Huyu bwana ni mshauri mzuri, akikushauri unatoka, lakini yeye amekwama. Ukisikia maneno ya moyo unauma, unasema mwaka mmoja nijaribu niende nikalime. Unalima, unalima, alafu unakuta ghafla umerudi kamba, alafu wanakuuliza mnalimaje? Unasema ukitaka kulima tumia mbinu hii na hii na hii. Alafu wanalima wanatoka, wewe bado uko pale pale. Sikiliza, unaandaliwa kwamba kesho utakapotoka ndipo watakapojua ya kwamba yuko Mungu unayemtumikia. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ndugu zake wamekaa mbele yake Yusufu na watazama. Hao ndio waliofanya vikao, hao ndio waliopeleka ujumbe kwa baba yake kwamba mnyama mkali anamlalua. Hao ndio wamesimama mbele yake. Sikiliza, wako watu wengi kanisani humu wanaumwa, si kwamba magonjwa. Wako watu waliwaumiza, wametunza kifuani. Kikutana na ndugu yake anasema nimekusamehe, lakini akimtazama anasema nimekusamehe kweli, lakini siji kukusaidia kama nilivyokuwa nakusaidia mara ya kwanza. Kama walikuwa wanatembea pamoja, anasema nimekusamehe, lakini kuja kupata siri zangu sawa. Na kama atatembea naye, atakuwa anatembea naye kwa hatari. Lakini Biblia inasema Yusufu alipowakaribisha ndugu zake, alipolia akasema inatosha, nimewasamehe kabisa. Kama Mungu aishivyo, yeye aliyekufa kwa ajili yangu, yeye alinisamehe bure, na mimi nimewasamehe, kwa kuwa Bwana alinileta huku niweze kuwasaidia. Sikiliza, nataka niseme jambo moja hapa, alafu tutamwomba Mungu kwamba Mungu aturudishe kwenye nafasi zetu. Tutamwomba Mungu hapa. Yusufu, napoendelea kusoma Biblia, sijajua kama atakuja kutokea mtu mwingine kama Yusufu. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Ukisoma Biblia kwa utulivu, unagundua Yusufu toka alipouzwa hakuna mtu aliyehangaika kwa ajili yake kumtafuta. Kwa nini? Kwa sababu baba yake alikuwa ni mzee. Kwa waliokuwa na nguvu walikuwa wanajua Yusufu yuko wapi. Hata aliyemwonea huruma akasema tusimuue, ni afadhali tukamuuza. Biblia isemi kwamba alimwibia siri baba yake kwamba baba, mtoto wako ameuzwa, usilie. Biblia inasema baba yake akalia sana. Wako wapi? Yuko wapi yule kijana aliyesema tusimuue?
Tumuuze. Yuko wapi mtu anayesimama kwa ajili yako kukutetea? Yuko wapi mtu anayekuonea huruma kwenye mapito unayopitia? Utaona kila mmoja anasema, tulisema tutaona kama tafika mbali, tutaona, tutaona. Sikiliza, nikifika hapo napata ujasiri kwamba hata kama ndugu zangu wakiniacha, hata kama viongozi wenzangu wakaniacha, Yesu wa Nazareti hawezi kuniacha. Yesu wa Nazareti atakukumbatia hata kama hauna mtu anayeweza kukutetea. Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Zaburi ile ya 50, anasema Bwana ndiye mdhamini wangu. Daudi anasema Bwana ndiye mdhamini wangu. Yusufu anasema hivi, ninyi mliniuza, lakini mliponiuza Bwana ndiye aliyekuwa mdhamini wangu. Nikiwa gerezani, Bwana ndiye aliyekuwa mdhamini wangu. Nikiwa kwa Farao, mke wake aliponisingizia kwamba nimebaka, Yusufu anasema Bwana ndiye mdhamini wangu, alinitetea. Sikiliza, uhusiano wako na Mungu ukoje? Uhusiano wako na Mungu. Yusufu hakuangalia mazingira anayopitia. Yusufu hakuangalia Farao, mke wa Farao, maneno yapi anayomwambia. Sikiliza, si kila neno linalokuja kwako kama asali ukafikiri ndani yake ni asali. Mahali fulani nilikuwa nazungumza na watoto wangu wa vijana hii, nikawaambia hivi. Mara nyingi tunaamini kwamba vijana hii wengi ni wale wanaosoma. Nikamwambia hivi, kama kuna jambo unalotakiwa kutunza sana na kuishi nalo ni lile ambalo wazazi wako wanatamani kwenye moyo wao uweze kufikia malengo yako. Kama kuna upendo mkubwa ambao walio nao wazazi juu ya maisha yako, ni kuhakikisha unafikia kwenye level ya elimu ambayo wanatamani ufikie. Ukikuta kijana yoyote unasoma huko kidato cha kwanza, cha pili, anasema nakupenda, wewe unajua ni shetani tena wa miguu minne, kwa sababu hakuna anayekupenda zaidi ya mzazi wako aliyeamua kujinyima, akaamua kubadilisha kula sukuma wiki kila wiki ili wewe usome. Ukiona kijana anafungua hela akasema nakupenda, wewe unajua nyuma ya kupenda kuna uuaji, huyo amekusudia kukuua. Unajua nilipoongea hivi nacheka sana vijana wangu wa vijana hii. Kijana mmoja nikamwambia, mwanangu, nakuona sasa umebadilika. Akasema, baba, nimebadilikaje? Nikasema, nakuona umebadilika. Namna ulivyokuwa unasimama ukisoma, tulipokuwa tukikaa kwenye madhabahu, unaona kabisa kama nywele zinatikisika. Hicho kitu nakiona kwako kinaondoka. Akasema, hapana baba, niko vizuri. Unajua sijafanya mazoezi muda mrefu kwa sababu ya mitihani ya kidato cha pili. Nikasema hapana, hapana. Sikiliza. Nilipoongea mara ya kwanza, mara ya pili, nikamwambia, nakwambia mara tatu, naona kuna kitu kwako kinaondoka, umebadilika, sio wewe. Nilichokuwa nakiona ni ile nafasi ambayo Mungu alimpa, ameamua kuiacha. Na kilichosababisha ile nafasi aiache ni kwa sababu ya fedha. Alipoondoka nyumbani kwao, walikuwa wamemzoesha wanampa hela. Siku wazazi wake wanapita kwenye kipindi kigumu, wakasema mtoto wetu hatuna hela, akawapata watu wanaweza kumpa hela, akaanza urafiki nao. Anamaliza kidato cha nne, ni mjamzito. Alafu wazazi wake wanakuja wananiambia, nikasema poleni sana, lakini Mungu wa mbinguni atawainulia mtumishi mwingine kwenye familia hiyo. Jamani, haleluya! Unaweza ukajiangalia mwenyewe kwenye nafasi ya utumishi wako ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yako ipo. Jamani, haleluya! Anza kutathmini maisha yako, uhusiano wako na Mungu umekaaje? Anza kutathmini mwenendo wako. Huyu Mungu tunayemsema leo uko naye au alishaondoka kwako? Unajua kilimsumbua sana Mungu Fika kwenye